Unasubutuje kuingilia mambo ya dada yako? Wewe ilitakiwa ubaki hapa na mwenzio. Kule kwa Sandra kuna kuhusu nini wewe?
Baba, mimi niliona usiku unaingia. Alafu yule ni mtoto wa kike, ndio maana nikamtoa kule.
John, usinifanye mimi mtoto mdogo. Kwamba kusoma sijui basi hata picha siwezi kuona. Nilikukanya. Nilikukanya kuhusu Sandra. Kaa mbali na Sandra.
Sawa.
Nini? Unataka nini John? Ha? Tayari nimeshakuacha uendelee na maisha yako. Kuna haja gani wewe kunifuatilia? Unataka nini?
Lakini sikuwa na maana hiyo.
Sasa wewe maana yako ilikuwa ni nini? Umenikuta nimekaa na mambo yangu binafsi. Kuna haja gani ya wewe kukaa kuniingilia? Hivi wewe na mkeo Suzi, kwa nini hamwezi mkaniacha mimi nikaendelea na maisha yangu? Kwa nini mnaendelea kunifuatilia? John, nimechoka. Nimechoka na vituko vyenu. Naombeni mniache.
Labda sina bahati na mapenzi, nampenda hanipendi, nami bila yeye mi siwezi, maana nampenda kweli. Najitahidi nijipe likizo, moyo nakataa, kisa moyoni kwangu bado unaishi, la kwako sijafaa. Ama wenzangu nalipiza, wala kuumiza nyuma.
Sanani wakuniponya majeraha, sanani mwingine wakunipa hizi raha, mwenzake chali sijui kosa ameniacha mataa na yangu hali.
Sandra,
Kama umekuja kuniuliza kuhusu Suzi, ndio nimempiga na sina maelezo ya kutosha ya kukupa.
Hivi kwa nini kila siku unazidi kubadilika? Mbona unakuwa na tabia za ajabu ajabu hivi Sandra? Tabia za wanaume, mbona haukuwa hivi mwanzoni? Eti.
Hizo tabia nzuri zilinisaidia nini mimi? Niwe na tabia mbaya, niwe napenda wanaume, ni mimi. Na sitaki kuulizwa maswali kwa nini unakuwa hivyo. Ni maisha yangu. Naomba uniache.
Najitahidi nijipe likizo, moyo nakataa, kisa moyoni kwangu bado unaishi, la kwako sijafaa. Ama wenzangu nalipiza, wala kuumiza nyuma, amini kwako nimependa.
Baada ya harusi ya Suzi na John, kuna jambo lingine muhimu nataka kuwaambia.
Mume wangu, jambo gani hilo?
Kuanzia sasa Sandra na King ni wachumba. Kwa hiyo tendo la kuvishana pete litafuata.